Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, baada ya zile tetesi za klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans kuweza kuisaka saini ya kiungo wa zamani wa klabu ya soka ya Simba James Agyekum Kotei, Antonio Nugaz ambaye ni afisa mhamasishaji ameweza kuibuka na kutoa kashfa na maneno machafu kuhusiana na usaini huo ama usajili huo wa James Kotei kunako klabu ya soka ya Yanga. Akihojiwa na kituo cha radio cha Wasafi FM, Antonio Nugaz amesema kwamba hawawezi kutaka saini ya James Kotei kwani James Kotei hana nafasi ya kuweza kucheza kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Nugaz aliendelea kusema kwamba katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kuna wachezaji wengi ambao hata Kotei hawafikii robo ya wachezaji hao, akitaja wachezaji kama kina Makame, akimtaja mchezaji kama Papy Kabamba Tshishimbi na wachezaji wengine ambao wanacheza eneo la idara ya kiungo wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans, kwamba wote ambao wako kwenye kikosi Kotei hawezi kuwaweka benchi. Hivyo basi Dar es Salaam Young Africans haina haja ya kusajili mchezaji ambaye atakuja kukaa benchi kunako kikosi hicho. Kauli hiyo ya Nugaz imetoa taswira nyingi kwa mashabiki na wapenzi wa soka hapa nchini Tanzania, licha ya kuulizwa Nugaz kuhusiana na swala hilo, lakini pia kauli hiyo imeweza kuleta reflections tofauti kwa mashabiki wa Simba na taarifa nyingi ambazo zimekuwa zikiwa uploaded kwenye mitandao ya kijamii pamoja na vyombo mbalimbali vya habari vikimkompea James Kotei pamoja na wachezaji wengine kunako kikosi cha klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans kama nahodha Papy Kabamba Tshishimbi na wachezaji wengine kama Mohamed Issa Banka, lakini pia Makame Abdulaziz Bui kama wanaweza kufita ama wanaweza kuwa na uwezo unaoendana na James Kotei. Hiyo ni kauli ya Antonio Nugaz ambayo ameweza kuitoa mara baada ya kuhojiwa kunako kituo hicho, na akitanabaisha kwamba Yanga haikuwa na mpango ama haijawahi kuwa na mpango wa kumsajili James Agyekum Kotei kutokea pale Kaizer Chiefs kwa mkopo wa msimu mmoja mpaka pale ambapo msimu utaweza kumalizika. Akajigamba kwamba Kotei hawezi kuja kupata nafasi kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Kauli hiyo imeonekana kuwa ni kauli ya mtu ambaye amekosa ama ile kauli ya mkosaji, watu wengi wamezoea kusema hivyo kutokana na jinsi ambavyo imekuwa ni trend ya Antonio Nugaz kuzungumzia vitu kama hivi. Kama utakumbuka sakata hili pengine ni sakata lingine baada ya Yanga kuweza kutaka saini ya Luis Jose Miquissone kutokea pale UD Songo akitumikia kwa mkopo kutokea Mamelodi Sundowns ya pale nchini Afrika Kusini. Mara baada ya Yanga kutaka saini yake, inaonekana Simba Sports Club walikuja waka hijack dili hilo na kuweza kumsaini Luis Jose Miquissone kutokea pale UD Songo ambapo alikuwa akicheza kwa mkopo. Na baada ya Luis Jose Miquissone kuweza kudandiwa na klabu ya soka ya Simba, wanayanga walianza Antonio Nugaz alianza kutoa taarifa hizi kuhusiana na Luis Jose Miquissone akisema kwamba huyu ni mchezaji ambaye amekuwa anatolewa sana kwa mkopo, hatutaki mtu ambaye anatolewa kwa mkopo. Wakati mwanzoni waliweza kupeleka ofa ambayo Simba walipokuja kupanda dau, basi ilionekana ni jinsi gani ambavyo wakamkosa Luis Jose Miquissone kutokea pale UD Songo. Kwa hiyo sasa limekuja tena suala la James Kotei ambaye Yanga walikuwa inasemekana ni tetesi kwamba Yanga walikuwa na consider kumchukua James Agyekum Kotei kwa sababu aje kuchukua nafasi kwenye nafasi ya kiungo ya klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans, na pia inasemekana makubaliano ya ushirikiano walioingia baina yao na Kaizer Chiefs ya pale Afrika Kusini ndio alikuwa ana stimulate uhamisho huu wa James Kotei kutokea pale nchini Afrika Kusini. Lakini kama tunavyofahamu kwenye ukurasa wa Twitter wa James Agyekum Kotei aliweza kutanabaisha kwamba yeye amechezea Simba na hawezi kuja kuwaumiza mashabiki wa klabu ya soka ya Simba kwa kuitumikia Dar es Salaam Young Africans. Kwenye ukurasa wake wa Twitter James Kotei aliandika ujumbe unaoashiria hivyo kwamba hawezi kuja kucheza Yanga kwa sababu tayari ameshakuja kucheza Simba na mashabiki wa Simba wanampenda sana na wanamheshimu, hivyo hawezi kuangusha. Kwa hiyo kitu hicho baada ya James Kotei kuweza kuandika hivyo na kukiri kwamba ni kweli Dar es Salaam Young Africans wamemtafuta ili aje kutoa huduma yake kunako klabu hiyo, na yeye ameamua personally kuja kutokataa ama kukataa dili hilo la kuja kuitumikia klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo maneno kama hayo ndio yakaanza kuwa generated na Nugaz akaweza kutafutwa na akaweza kuweka yeye anawaza nini kuhusiana na James Agyekum Kotei. Lakini pia kama tunavyofahamu, vyombo vingi vya habari vimekuwa vikiripoti kwamba Simba Sports Club wana mkono kwa kuhusiana na kukataa yeye James Kotei kujiunga na Dar es Salaam Young Africans. Inasemekana kuna mkono wa Simba Sports Club kwa sababu kama tunavyojua Kotei anatakiwa kutolewa kwa mkopo baada ya timu yake ya soka ya Kaizer Chiefs kutoridhishwa na kiwango ambacho amekionyesha hivi karibuni. Kwa hiyo inasemekana pengine angeenda pale nchini Zambia kuitumikia Zesco United, lakini inasemekana baada ya tetesi za Yanga kumtaka, basi Simba Sports Club wakaweza kutia mkono wake pale kwenye dili hilo, na inasemekana huenda akarejeshwa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Taarifa hizi zimeripotiwa na gazeti maarufu la michezo kwa jina la Mwanaspoti ambalo ndilo limeweza kuripoti taarifa za James Agyekum Kotei kutaka kurejeshwa na viongozi wa Simba mara baada ya kusikia kwamba Dar es Salaam Young Africans wame hijack dili la James Kotei kwenda Zesco United na wao wanataka kumchukua aje kuitumikia Yanga. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo basi kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kingempata James Kotei na kingemchukua kwenye dirisha hili dogo la usajili. Kwa hiyo baada ya kusikia taarifa hizo, inasemekana according to Mwanaspoti ni kwamba Yanga wamekuwa hijacked ama dili hilo la James Kotei kwenda Yanga limevamiwa na klabu ya soka ya Simba na viongozi wake, na wapo tayari kuweza kumrudisha nyumbani James Agyekum Kotei. Kwa hiyo taarifa ndo zinazunguka hivyo kwamba Simba wameweza kufanya hijack na kuchukua dili hilo, na kama tunavyofahamu ni juzi tu kwenye dirisha hili hili dogo Simba wametibulia Yanga dili lao la kumsajili Luis Jose Miquissone ambaye amejiunga na klabu ya soka ya Simba na ameonyesha uwezo mkubwa kwenye mechi mbili ambazo ameichezea Simba kwenye Kombe la Mapinduzi. Lakini licha ya hivyo, kama tunavyofahamu dili la Bakari Nondo Mwamnyeto aliyekuwa anatokea Coastal Union kuja kwenye klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans liliingiliwa na Simba, na Simba wakaweza kuweka dili kubwa zaidi ambalo lile Yanga walikuwa wameweka, na Bakari Nondo Mwamnyeto akaweza kuanguka saini kwa klabu ya soka ya Simba, ambapo Simba walimbakisha Coastal Union mpaka msimu ambapo utakapomalizika. Lakini pia inasemekana dili hilo la Bakari Nondo Mwamnyeto limeingia kama mchanga hivi, kwa sababu kocha Sven Vandenbroeck ameagiza uongozi wa juu kuweza kucancel dili hilo na kutafuta beki mwingine ambaye anaweza kutumia mguu wa kushoto. Kwa hiyo inaonekana scenario hii Simba imekuwa na kawaida ya kuitibulia Yanga endapo inataka kufanya mambo mbalimbali hasa kwenye soko la usajili. Mchezaji wa tatu huyu sasa, ukizungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto, Luis Jose Miquissone, lakini ukimzungumzia pia James Agyekum Kotei ambao kwenye dirisha hili dogo walikuwa na namna ama wanataka kwenda kunako klabu ya soka Dar es Salaam Africans, lakini ghafla Simba Sports Club wakaja wakatia upepo na kubadilisha dili hilo ambalo limegeuka sasa na linaenda upande mwingine wa pili. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa nini Antonio Nugaz pengine ameongea vile ambavyo ameweza kuongea, pengine kutokana na Simba Sports Club kuweza kuingilia dili hilo. Kwa hiyo akawa anatoa povu kwa design ambayo pengine labda Simba Sports Club wataweza kupata ujumbe. Lakini so far kitu ambacho kinatakiwa kuweza kutazamwa kwa mlengo ama kwa jicho la tatu ni kuona jinsi gani ambavyo usajili unaofanywa kwenye klabu husika unaweza kuleta matokeo na jinsi ambavyo mwalimu atataka usajili uweze kufanyika. Tumesikia mwalimu wa klabu ya soka ya Simba Sven Vandenbroeck akitoa oda ya mchezaji ambaye amekuwa akimtaka kila siku. Amesema anahitaji beki ambaye anatumia mguu wa kushoto. Kwa hiyo hizi ndio oda ambazo zinatakiwa zitolewe ili viongozi wa get busy na kutafuta wachezaji, sio mambo kama haya ya kuweza kuhijack na kutafuta wachezaji ambao pengine wanaenda upande wa pili, wao unawachukua na unawaleta huku. Sijui wana mtazamo gani viongozi wa Simba kama kweli wame hijack dili la kumtafuta James Kotei kurejea kunako kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Lakini pia jinsi ambavyo Antonio Nugaz amezungumza imeonekana kidogo imewakwaza mashabiki wa Simba, lakini pia imemkwaza James Kotei kutokana na jinsi ambavyo ameweza kuzungumza. Lakini pia tukitizama uwezo wa James Agyekum Kotei kunako kikosi cha klabu ya soka ya Simba ambao kwa hivi sasa kimekuwa kikisheheni wachezaji wengi, kikiwa na idadi ya wachezaji ambao wanaweza kucheza nafasi ya kiungo wanaofika takriban 10, hao ni wazawa pamoja na wageni. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo Kotei anaweza akastruggle pamoja hata akiamua kurejea kunako klabu ya soka ya Simba, pengine inaweza ikaendelea kuwa na changamoto kwa sababu kiungo hasa dimba la chini lina watu kama kina Jonas Mkude, Mzamiru Yassin, Sharaf Eldin Shiboub anaweza kucheza eneo hilo, Said Hamis Ndemla anaweza kucheza eneo hilo, lakini pia kuna viungo wengine kina Hassan Dilunga, kina Clatous Chama, kuna kina Francis Kahata wanaweza kucheza eneo la kiungo, Luis Jose Miquissone anaweza kucheza eneo Eneo la kiungo mshambuliaji, unaweza kuona ni kwa aina gani ambavyo anaweza kuja kustruggle kwenye klabu yake ya soka ya Simba endapo ataamua kurejea, na endapo tetesi hizi zilizoandikwa na gazeti la Mwanasport kwamba anataka kurejea kunako klabu ya soka ya Simba na viongozi wako njiani kuweza kukamilisha dilili, basi taarifa hizo zikitimia, tunaweza kumshuhudia James Aggrey Kotei akirejea kunako klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Hebu niachie mawazo yako wewe, endapo James Kotei akirejea Simba, unahisi atapata nafasi ya kuonesha kile ambacho amekuwa akikionyesha misimu mitatu iliyopita kunako klabu ya soka ya Simba?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.